Hata leo unasikia kwamba kuna baadhi ya timu ipo Uturuki, lakini kuna mchezaji yuko hapa hapa Dar es Salaam anatembea na mkataba wa watu kwenye gari.
Kwa hiyo anaufikiria na wakwenu pia,
Sasa siseme wako, mimi nimesema ana mkataba kwenye gari, anazunguka nao. Unajua mikataba hii ya siku hizi iko hivi, mkataba unaletwa watu wana dabo. Ukisha dabo na ukiuona hivi, mchezaji ambaye anatafuta maisha anachanganyikiwa. Ndio maana hata unavyoona Mayele naye watu walivyomwekea hivi package akawa kidogo amevurugwa. Umeelewa?
au kama alivyodabo kwa Fei
Kama ambavyo kwa Fei alivyodabo, Fei akavurugwa. Ndio mikataba ya sasa hivi jinsi ilivyo. Kwa hata huyo mnayemsema Mwamba wa Lusaka, watu wamedabo yuko hapa hapa. Unajua ukitoka hapa tulipo saizi ukaenda mpaka pale Kigamboni ukapanda lile pantoni, sawa? Ukiingia kule Kigamboni sasa bado unakuwa upo Tanzania. Lakini kuna kilomita kadhaa ukianza kuzitembea, ukiingia kuna geti moja la kushoto, ukafanikiwa kuingia humo ndani, unakuwa upo Uturuki. Kwa hiyo Chama yupo Uturuki lakini ya Tanzania. Hesabu pale kama 38, ukaingia geti la kushoto. Ukiingia humo ndani, design ya lile eneo lililotengenezwa ni version iliyotoka Uturuki. Kwa ile nayo ni Uturuki lakini iko hapa Tanzania. Kwa kama na huyo mchezaji yuko maeneo hayo basi ni jambo la heri. Sasa bado na yeye yuko Uturuki.
Kwa hiyo atakayeonyesha Chama alipo unampa milioni.
Anakula milioni haraka tu kwamba bana yeye yuko Uturuki, sio alipo hapa Tanzania. Najua yupo Tanzania. Yupo Uturuki. Tukioneshwa picha na train na nini? Haya milioni ya bwana imeshinda. Lakini so far waseme kwamba kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Kwa
Na sisi tunasema ukinunua bia sisi tunanunua baa.
hizi jeuri unazitoa wapi Kindoki?
Ni jeuri kwa sababu fedha, unajua fedha huleta majivuno. Fedha huleta majigambo. Kwa sisi kama Young Africans Sports Club tuna fedha, ndio maana tunatamba, tunaweza. Tulisema siku zote, hata kuna msanii mmoja aliimba, ukiishi nyumba ya vioo usipende sana ugomvi wa mawe. Wewe umesajili mchezaji wako, wewe ndio uliyemtaka, umemleta hapa, baadaye unaanza kutangaza kwamba huyu mchezaji kuna watu walimtaka, sisi tumewapora. Hawajui kwamba hizo mission za kupora tulianza sisi kwa Mbwitwite. Yaani wao wasitufundishe sisi kazi. Sisi tunaweza kufanya matukio kama hayo. Sasa mfano mdogo ndio huo tumeonesha. Umeelewa? Timu iko Uturuki, Mwamba Lusaka yuko Dar. Yuko wapi wamtafute?
Kwa hiyo da mmemficha nyinyi.
Hii neno hilo mimi sijasema, usinilishe maneno.
Sasa mbona mnatamba wakati yuko da hayupo kwenu?
Mimi nimesema. Sasa mimi sinaweza nikaa nimemwona labda pale Magomeni, Mapipa, yuko sehemu kafunga, au labda yuko kule Wavuvi Camp, wewe utajuaje?
au Aviki Town.
Ila mimi nasema kwamba wasije wakathubutu kuanzisha ugomvi wa mawe wakati wanaishi kwenye nyumba vyoo, wataumia.
Au
Hata mimi nakiri, hata mimi nakiri,
why not?
Anaweza kuja Yanga, why not?
hata mimi nakiri kwamba why not? Even me, why not? Sasa hizi inabadilika. Where is he at?
Lakini Kindoki kwenye
Unamtazama pale mbele kuna mchezaji mmoja anakuja, mzee wa Shibobo kutoka South Africa. Umeelewa, anakuja winga pale. Sasa Morrison kaondoka, lazima tufanye replacement.
Skidu
Yeah, umemtaja. Okay.
huku Chama. Lakini Kindoki
Sasa wewe fikiri, hebu mfano mdogo tu. Hivi hapo una Mayele mbele. Alafu hapa nyuma yake una Chama. Huku una Skidu. Alafu kule labda una Simon Msuva. Hebu sema hiyo finali wewe uione.
mbona Msuva naye ndani?
Nasemea yani kwamba mimi matamanio yangu.
Sasa ndio kikosi kijacho.
Kumbe umekipenda. Haya basi tuendelee.
lakini kama kocha unafikiri kuna kiutaalam Yanga anamhitaji Chama kwa aina ya uchezaji wake, kwa sababu Aziz Ki yupo?
Ukiitazama Yanga ambayo imecheza msimu ulioisha, ilikuwa imechukua ubingwa, lakini ukiangalia idadi ya magoli yalikuwa ni madogo. Kwa maana yake points, Yanga iliwekeza sana kwenye kupata points 3, hata ikipata goli moja mechi inaweza kaisha 1-0. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tafsiri yake viungo wanaomlisha Mayele au kulisha safu ya ushambuliaji, ubunifu wao ulikuwa kuna sehemu ukikamatwa mechi inaisha kama ambavyo imeanza. Unaona, kwa bado inahitaji viungo wabunifu waendelee, kwa sababu unajua kila mchezaji ana kariba yake, ana aina yake ya uchezaji na manufaa yake kwenye timu. Kwa hiyo unaweza kuwa na kiungo ambaye hachoki lakini sio mnyumbulifu sana pale mbele. Mfano Azizi. Azizi ukimweka namba 10, alafu kapata kiungo mzuri hapa nyuma yake, anamlisha. Maanake una uhakika Mayele anafunga, una uhakika Azizi anafunga. Ukimweka Azizi kwenye kulisha, alafu kamweka namba 10 labda mtu mwingine na Mayele, unaona kabisa kuna ugumu, kwa sababu Azizi yeye mara nyingi ni mtu wa kupiga through pass.
Unaona through pass. Sasa ukiwa hapa nyuma through pass, michezaji yenyewe sasa hivi ya mikoani mingi ikija huku inatakuja kutafuta sare, inakaa nyuma timu nzima. Kwa hiyo kidogo kupitisha pasi kama hizo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi kama mimi naona yes, bado ana nafasi, bado Chama ana nafasi ya kucheza mpira wa Tanzania, na hata akija kwetu anaweza akatuongezea kitu. Angalia namba zake zilivyo, assist zake, magoli, manake ukiarudisha huku unaikuta Yanga hata msimu huu unaokuja tunaweza tukakomba kila kitu.
Umri jioni.
Na umri wake huo huo.
Lakini
Yaani kuna wachezaji ambao Mwenyezi Mungu amewaumba kustaafu wanaamua wao. Kuna mtu anaitwa Ronaldinho, sawa? Kipaji chake akimfanyi umri wake haumfanyi kipaji chake kiishe. No, bali yeye atakapoamua kustaafu anastaafu, ila anastaafu na utamu wake. Kuna mtu anaitwa JJ Okocha, sawa bwana. Kuna mtu huyo anaitwa huyo Chama, umeelewa? Lakini vile vile kuna Zidane, umeelewa? Wanamaliza mpira na utamu wao. Wapo wachezaji wengine ni wazuri, lakini nimekutajia hao wana kitu cha tofauti. Ibrahim Ajibu, umeona? Yaani mtu ukiambiwa hata ukiamshwa saa 8 za usiku, mali anaekaa hapa chini inatembezwa. Kwa hiyo wapo wachache.
Ajibu.
picha siku Yanga 3 Simba 0, Chama 2 Mayele Mkude 1. Itakuwaje?
Kwanza niseme kwamba Jonas Mkude ni mchezaji ambaye kwa Young Africans Sports Club kumleta kwa kipindi hiki nasema ni wakati sahihi. Watu wengi wanashindwa kuelewa, wanasema umri umeenda, sio wanasema nini, lakini niwaulize, kati ya umri wa Chama na Mkude nani mkubwa? Chama ni mkubwa, lakini bado anacheza mpaka leo kwenye ligi yetu. Mkude bado ni mdogo. Tatizo la Mkude kwamba ameanza kucheza mpira akiwa mdogo sana, watu wamemuona tangu akiwa mdogo, na kwa bahati mbaya au nzuri kacheza kwenye vilabu vikubwa tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo anaonekana kama ni mkubwa kwa sababu amecheza kwenye klabu iliyokuwa kubwa. Lakini Mkude bado umri unamruhusu kucheza mpira wa Tanzania, hilo la kwanza. Lakini la pili, ni lini mlimuona Mkude wala watakapoteza pasi imeenda kuzalisha goli? Yaani lini Simba imefungwa mkaja kusema kwamba Mkude amehusika kwenye kupatikana kwenye hilo goli?
Mechi ya Yanga na Simba mbele ya Rais Magufuli, Mkude ndo alicheza faulo kwa Bernard Morrison na Morrison akapiga mkwaju moja kwa moja.
Hakuna hata siku moja.
Yanga akashinda.
Sasa unajua hata mwalimu wa mpira kuna maeneo anakuruhusu ucheze faulu. Eneo ambalo Mkude amecheza faulu ni sehemu sahihi, isipokuwa atapongezwa aliyepiga ile faulo na atalaumiwa golikipa kwa kutopanga vizuri, sababu ile ilikuwa ni hukumu kati ya mpigaji na golikipa. Hakuna beki yote ambayo ule mpira ulimgusa. Golikipa ameshindwa kusoma timing, umeelewa? Ameshindwa kusave. Tunaona Ulaya zinapigwa free kicks kama zile na bado golikipa anaonesha ubora wake. Kwa hiyo na Manula siku zote kwenye mipira ile, tazama mechi ya Udisongo, tazama mechi aliyocheza na Singida, tazama mechi aliyocheza na Yanga, amekuja Aziz Ki, amefunga magoli ya aina hayo hayo. Kwa hiyo yule ana udhaifu kwenye kudaka magoli ya aina yale, ndio maana ile goli likapatikana. Lakini pale huwezi kumlaumu Mkude. Mkude alichokifanya kwamba aliona nyuma tumepungua, hawa Yanga wako wengi, kwa acha kwanza nicheze hii faulo ambayo kwangu haita nidhuru, ili kesho na kesho kutwa tujipange vizuri. Kwa hiyo ikabaki hukumu ya golikipa na mpigaji. So kwangu mimi Mkude ni mchezaji mzuri. Ukicheki numbers, niambie mchezaji gani wa Tanzania hii anayecheza namba kama ile ambayo anamzidi namba Mkude kwa mechi na muda ambao amecheza. Niambie ni nani?